Usipende kudharau kitu chochote hata kama ni kidogo, maana hata kidogo pia kinaweza kuzaa kikubwa. Unapaswa ukalili kauli isemayo kwamba hata milioni ni zao la shilingi 100. Leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 29092021, yani tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu hii E Chemba kupitia makao makuu ya burudani Epic TV. Tuanze tukazihesabu zile stori tano kubwa za kiburudani, na hii ni stori namba 5 leo kwenye E Chemba. Moja ya tukio lililojiri kwenye place ya msanii Alikiba leo Jumatano Septemba 29, akizungumza na wanahabari, ni hili la kumwimbia star mwenzake kutoka Bongo Movie atambulikai kama Wema Sepetu. Alimwimbia wimbo wa kumtakia heri ya kuzaliwa, huku akisema kuwa hii ni zaidi ya kumposti kwenye mitandao ya kijamii. Kiba ameeleza kwamba kujua kama jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya kwake Wema. Sanjari na hilo, Alikiba ametangaza rasmi jina albamu yake mpya inaitwa Only One King. Albamu hiyo ya tatu kwa Alikiba itakuwa na jumla ya ngoma 16, huku kolabo za kimataifa kutoka wasanii wa Afrika zikitaja kutawala. Mohamed Dewji ametangaza kujiuzuru nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Mo Dewji ameachia nafasi hiyo na kumteua makamu wake ambaye anaitwa Salim Abdallah kuchukua kiti hicho. Aiza Dewji amesema atabaki kuwa mwekezaji wa klabu hiyo na kujikita zaidi kwenye maendeleo ya soka la vijana, lakini pia kujenga miundombinu ya Simba Sport Club. Sasa wanazengo mtaani wakasema au ile 29 nyuma ya jezi ya Simba ndio ilikuwa tarehe ya Mo kujiuzuru. Nyie wanazengo nyie. Bondia Manny Pacquiao ametangaza kustaafu mchezo wa ngumi baada ya kutumikia kwa miaka 26. Pacquiao ambaye ndiye bondia pekee kutoa ubingwa wa dunia mara 8 anastaafu akiwa na umri wa miaka 42 na anatarajiwa kugombea kiti cha urais wa Ufilipino kwa mwaka 2022. Hakika Manny Pacquiao anastahili kuitwa gwiji kwa sababu ni miongoni mwa watu ambaye amefanya harakati nyingi kwenye mchezo wa ngumi. Sisi tunampa pongezi kama Epic TV, lakini pia kila laheri kwenye safari yake ya kugombea urais wa Ufilipino. Kanye West amefanya mabadiliko machache kwenye albamu yake itambulikayo kwa jina la Donda ambayo ilitoka Agosti 29 mwaka huu. Kanye amemwondoa kabisa Chris Brown kwenye kolabo yao ambayo ngoma iliitwa New Again, lakini pia amefanya mabadiliko kwenye baadhi ya nyimbo kwa kufanya mixing upya kwenye wimbo kama Junior na nyingine. Chris Brown ni miongoni mwa wasanii ambao waliibuka na kumwangushia matusi Kanye West kwa kufuta verse zao kwenye albamu yake. Chris Brown alidai alishiriki kwenye ngoma mbili, lakini alijikuta kwenye ngoma moja baada ya albamu hiyo kutoka. Sasa Kanye ameamua kumuondoa kabisa Breezy. Hii ni moja kati ya story ambayo imesababisha Kanye West kulalamikiwa na baadhi ya mashabiki kuona kwamba mbona kama uhitaji wa Chris Brown ulihitajika, lakini haina budi kwa sababu Kanye West ndio mmiliki na yeye anaweza kuamua jambo lolote litokee kwenye albamu yake. Mimi naitwa BARAKA Baraka aka Breezy ING. Nimetia nukta leo kwenye E Chamber. Kikubwa endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment pale mjini YouTube. Tunapatikana kama Epic TV Tanzania, bila kusahau tembelea mjini Instagram, tunapatikana kama Epic TV Tanzania.